Mtumishi wa umma popote pale ulipo duniani, kazi yake kubwa ni kuleta ustawi kwa jamii. Sasa ustawi huu unaletwa kwa kutoa huduma mbalimbali kwa hiyo jamii husika. Ustawi huu unaletwa kwa kuimarisha njia ama vyanzo mbalimbali vya uchumi katika kuboresha hali za maisha ya hao wananchi wa nchi husika, lakini pia kwa kuleta hali ya usalama na amani. Sasa haya yote ili yaweze kutokea, maanake lazima uwe na utumishi wa umma ambao unatekeleza majukumu yake kulingana na miongozo, sheria na kanuni mbalimbali ambazo zinawashape kimaadili. Lazima kuwe na maadili ya utendaji ambayo yanawalimiti kwamba kipi cha kufanya na kipi cha kutokufanya katika kuhakikisha kwamba wanatoa hiyo huduma kwa jamii, wanaisaidia serikali kuweza kutekeleza majukumu yake. Kwa mtumishi wa umma popote pale alipo, awe yuko kwenye serikali za mitaa, awe yuko wizara mbalimbali, awe yuko kwenye taasisi za umma, mashirika ya umma ama wakala wa serikali, popote pale alipo, maana ni kwamba kuna maadili ambayo yanapaswa aweze kuyazingatia. Sasa nitakuwa nikikuletea mtazamaji wangu mfululizo wa hii mada inayohusiana na maadili ya utendaji katika utumishi wa umma, na hapa nitalenga zaidi watumishi wa umma nchini Tanzania, japo inawezekana haya maadili wakati mwingine yakawa yanaendana endana labda na nchi za Afrika Mashariki ama duniani kwa ujumla, lakini hapa tunazungumzia kwa context ya Tanzania. Kwa hiyo tuwahusu zaidi watumishi wa umma mada hii, lakini pia hata watumishi wasiokuwa umma inawezekana siku nyingine pia na wao wakawa one day na wao wakaja kuwa watumishi wa umma, ama tu wakapata ujuzi ama skills mbalimbali ambazo zinahusiana na utumishi wa umma, ambapo wao wananchi wanapaswa waende wakapate huduma eneo husika. Sasa na leo nitakuletea maadili, moja ya maadili ya utumishi wa umma ambayo inahusiana na utoaji wa huduma bora kabisa, kwamba huyu mtumishi wa umma popote pale alipo anapaswa atoe huduma bora. Sasa katika kutoa huduma bora kuna mambo kama manne hivi ya kuzingatia, manne matano hivi. Na moja ni kwamba lazima atoe huduma katika hali ya weledi na ufanisi kubwa kabisa. Na katika huo weledi na ufanisi, maana yake kuna of course taasisi hizi, sehemu, ofisi mbalimbali za serikali, kuna kitu kinachoitwa mkataba wa huduma kwa mteja. Sasa huu mkataba wa huduma kwa mteja mara nyingi unakuwa una state zile namna gani huduma, yani mtu expectation za mteja katika kupata huduma, anatakiwa apate huduma moja, mbili, tatu katika kiwango cha aina fulani. Kwa hiyo manake lazima kuwe na huu mkataba wa huduma kwa mteja ambao unamuongoza kutoa ile huduma. Lakini pia lazima atoe huduma kwa wakati. Kutoa huduma bora ni pamoja na kutoa huduma kwa wakati. Isifikie mahala kama kuna sababu ya kuchelewesha ile huduma, kwa nini ucheleweshe? Toa huduma kwa wakati, mteja wako, mwananchi ama mteja mwingine yeyote, maanake ni kwamba apate ile huduma kadiri ya majukumu yake wa kazi yanavyokutaka. Lakini pia katika utoaji huo huduma bora, maanake lazima utoe huduma kwa kuzingatia haki bila upendeleo wowote. Toa huduma kwa wote, wale wateja wako wote ni wako, wote wanastahiki na wana haki sawa ya kupata huduma. Kuepuka sana upendeleo wa aina yoyote, huo upendeleo wa kikabila, huo upendeleo wa kindugu na kadhalika. Yote hayo jitahidi sana kuepuka, kutoa huduma kwa kuzingatia haki kwa wote. Unatakiwa udumishe mahusiano mazuri mahala pa kazi. Hakikisha kwamba unadumisha mahusiano mazuri. Sasa mahusiano mazuri ni kwa wateja wako ambao unawahudumia, lakini mahusiano mazuri ni kwa watu wale coworkers, watu ambao unafanya nao kazi. Kwa jitahidi sana kuweka mahusiano mazuri. Lakini pia katika hili maanake jitahidi sana kutumia lugha nzuri kwa wateja unaohudumia. Jitahidi kutumia lugha nzuri kwa wafanyakazi wenzako na vitu kama hivyo. Jitahidi kuto kuwaaibisha wenzako. Unajua kuna mtu katika, wewe kama ni mfanyakazi unafahamu, au hata kama sio mfanyakazi, unaweza kuwa umekwenda kupata huduma mahali fulani, unaona kabisa wale wafanyakazi wenyewe kwa wenyewe sometimes wanatoleana lugha ambayo ni ya kuaibisha. Yaani huna sababu ya kumwaibisha mwenzako. Wewe uwe bosi kwa mfanyakazi wako wa chini, huna sababu ya kumwaibisha. Tafuta lugha ambayo ni nzuri yenye kujenga. Lakini pia hata kwa wafanyakazi wenzako, jitahidi sana utumie lugha ambayo ni ya staha, lugha ambayo si ya kumdhalilisha mwenzako. Kwa yote hiyo ni katika kutoa huduma bora.